Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Nimeandaa hili kongamano kwa sababu nina wito ambao unanitesa kwa ajili ya kumwombea rais wangu. Nafikiri nimekuonyesha pale mwandishi jinsi gani ambavyo Mungu ananitumia katika eneo la uponyaji. Sasa nilisikia katika mitandao tunayotumia wanamtangazia vibaya rais. Wanamtangazia vibaya kwamba atakufa, wanamtabiria kwamba atakufa mara nini. Kama mtu ambaye ni kiongozi wa dini, ikanibidi mimi nianze kuitafakari ile swala. Kwa sababu katika hiyo ofisi ya dini na mimi nipo, hiyo ofisi ya kinabii. Maana sisi wa Kristo kuna ofisi ziko tano, lakini kuna ofisi ya kingine ndio hii ya kwetu ambayo ni ya kinabii. Sasa nikawiwa kwamba inawezekaneje manabii hawa ambao ni watumishi wa Mungu wanahitaji kutenda yaliyo mema, kwa sababu unaposema mimi mtumishi wa Mungu, which means that wewe ni Mungu mdogo, ni Mungu. Watu wakamuone Mungu, wakaone huruma, wakaone upendo, wakaone busara, wakapate faraja. Inakuwaje watu wanamtangazia nabii na rais kwamba atakufa? Nikasema kama wanaweza kuona kifo cha rais wetu, kwa nini wasione hao wanaoita watekaji vifo vyao? Kwa hiyo hicho ndio kilichonipa kwamba nijisikie vibaya sana, mpaka nikatengeneza hili kongamano na nikatengeneza kwamba lazima niombe kama nabii, lazima nilifute hilo jambo. Kwa sababu mimi uwezo wa kufuta jambo kama nabii kwa mtu yeyote aliyetamka ninao. Nina nguvu, msinione hivi. Nina nguvu kubwa. Kwa sababu nikaona watu wanaotamka wanatamka, naona manabii wanajitokeza, oh atakufa. Na Biblia yetu inasema kwamba usiue. Itakuwaje mtu anaua kwa maneno yake, matamshi yake? Hilo sio kitu cha kimungu kabisa, wala wasituingize kitu watu sisi watendakazi wa Mungu. Kwa hiyo nimesimama kama mama, nikasema hapana, lazima nitite kundi langu ambalo wananiamini kama nabii mwanamke, nipige na nipinge ili swala la nini? Swala la kifo. Kwa sababu nilichogundua tu hapo ni kama ni mfumo dume tu unaendelea hapo. Wao ni manabii. Kwa nini wasitoe kama wanaweza kaona kifo cha rais? Kwa nini wasituonyeshe watekaji wako wapi? Wako Arusha, wako Tanga, wako Mbeya, tuone. Au nao wanaokufa kama kuna mmoja atakufa jamani, kamshikeni maskari fanyeni, mbona hawatuonyeshi? Mimi nikagundua tu ni kitu ambacho sio cha kimungu. Yaani nikwambie kabisa nabii, mimi niko kwenye hiyo ofisi, nabii ana roho fulani inaitwa kichawi. Yaani sikufichi, ni kichawi kabisa, kwa sababu mtu unapongea maneno ya Mungu, maneno ya kichawi ni sasa na mganga kienyeji. Mganga kienyeji anapokuja pale anasema chukua makata, maana mimi naojigi wachawi wanaokuja hapa, nachoma matunguli, nafanya nini. Kwa hiyo nikioja wale wachawi wananiambia kwamba mama, sisi waganga wanasema tunatumaga jini linaitwa makata linaenda kuua. Sasa inakuwaje huyu mtumishi atamke kwamba siku moja nitamuona mtumishi anakufa? Yani ina maana mimi namuita mtumishi huyu rais, kwa sababu Biblia inasema kwamba nani aliyekaa madarakani, yani watu wa serikali pia ni watumishi wa Mungu, na tutii mamlaka iliyowekwa na wanadamu. Kwa hiyo huyu ni nabii. Na kingine ni kwamba wasishtuke kwa habari ya rais kuwa mwanamke, kwa sababu hata kwenye Biblia yetu Yoeli 2 ngapi inasema, Yoeli 3 inasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu nao watatabiri. Ina maana wataombea, watafanya, watakuwa viongozi. Kinachowatisha ni nini? Kinachowatisha ni nini? Hao manabii wawe vizuri sana. Mimi naamini sio watumishi wa Mungu hao. Sio watumishi wa Mungu hataki kusema vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo ndio kilichoniuma sana mpaka nikawaita nyewe waandishi wa habari. Kisha ninaombea, mimi na utaalamu. Unajua ni mama mmoja ambaye sijitangazi sana Tanzania, lakini najulikana kidogo hivi hivi mnavyoniona najulikana. Nina utaalamu ambao naweza nikafuta kitu mtu ambaye ametamkia vibaya, namba moja. Ninaweza nikamfufua mtu. Nimefufua watu watatu hapa ninavyosema. Hata juzi juzi nimemfufua mtu. Ninaweza nikamfanya mtu hata akafa na akafufuka. Ndio kitu nilicho nacho.
Sio kama najisifu, na kueleza kabisa ukweli, na watu waliopo hapa hata mkiwahoji watawaeleza. Kuna watu wanakuja vipofu hapa, wanakuja viziwi hapa, na wanaponyeka. Mungu anatumia katika ishara na miujiza. Sipendagi kujitangaza, lakini kitu kimeniumiza sana. By the way, niliona katika maono yangu natakiwa nimuombee rais, kwa sababu bila kufanya hivyo huduma yangu mimi katika huduma yangu hii niliyotumwa na Mungu inakuwa tayari inakuwa inanisumbua. Ni kitu kama roho, manabii ni kama kitu roho inaanza kutesa. Ila hawa manabii wangu hawa wanaotangaza kifo, mimi nahisi sio watumishi wa Mungu, na kama ni watumishi wa Mungu hawajaiva. Hawajaiva kabisa. Niko serious ninavyoongea hiki kitu. Sio kama nina act, sijui na pretend, sijui nini. Haiwezekani. Ndio hicho.
Na pengine hili swala unalosema la kuombea mabaya, sababu kiongozi wa dini